Leo tunazungumzia elimu ya afya ya kinywa hususan uotaji wa meno. Tutakuwa tunaweza kuangalia kwa kina mama pia vile vile na watoto wale wadogo ambao huwa wako na wakati mwingine wanakuwa na homa ama wako na fever ambayo huwa tunaweza kuilinganisha na utoaji wa meno. Tutajua kama ni kweli ama si kweli. Daktari, karibu sana, naomba uweze kuanza kutueleza majina yako.
Habari za asubuhi.
Naam.
Kwa majina naitwa Dr. Hodho Ali. Mimi ni daktari wa meno hapa County Referral Hospital.
Naam.
Na nimekuja leo kujaribu kuelimisha kuhusu afya ya kinywa kwa
Tunaanza daktari. Tunazungumzia elimu ama afya ya kinywa kwa kina mama na watoto. Mtoto huanza kuota meno akiwa na umri gani kwa mfano?
Si watoto wote wanazaliwa na meno, lakini kuna baadhi za watoto wanazaliwa na meno. So mzazi akiona ama mama au baba akipata mtoto wake ako na meno, akuje aangaliwe na daktari wa meno. Sawa sawa.
Huwa na dhana ama ni myth ama ni misconception Naam, ya kwamba mtoto anapozaliwa na meno ni kigego ama ni mtoto ambaye atakuwa hana akili timamu.
Misconception.
Je, hilo ni kweli?
Iwa na meno inamaanisha meno imetoka kabla ya wakati wake.
Ya wakati wake.
Sawa sawa. Lakini hizo meno hazikuangi ni hazitolewi. So what they do usually is we check the teeth itself. Unaangalia hizo meno zinakaaje.
Naam.
Kuna meno zinatokea lakini zinatingika sana. So mtoto hawezi kunyonya na anasumbua mama sana.
Naam.
Na mama, akinyonya mama anaweza kumuumiza na hizo meno. Sawa sawa, hizo meno kawaida wakikuja kwa kliniki wanaweza kusaidika na meno zitatolewa.
Naam.
Kwa sababu haisaidii mtoto na mtoto hawezi kuwa na lishe bora kwa sababu hawezi weza kunyonya. Sawa sawa. Lakini meno zingine ziko na afya, hazitingiki, ni meno mzuri kabisa. So tunaiachia kwa mdomo na tunaangalia mtoto vile anaendelea mwezi kwa mwezi ama every 6 months or 3 months, ina depend na mtoto kwa mtoto. Sawa sawa.
Swali letu la pili ni dalili zipi ambazo zinaashiria kwamba mtoto anaelekea kuota meno?
Ishara za kuota meno
Naam.
si zote ni mtoto atapata zote. Anaweza pata moja au mbili kati ya hizo ishara. Sawa sawa. Na kila meno ni si sawa. Naweza sema si sawa. Kuna meno mtoto anasumbuka zaidi kushinda zingine. Sawa sawa.
Naam.
Meno kwanza za nyuma, mtoto nataka kusema kwanza mtoto ako na seti mbili za meno. Moja ni meno za maziwa, it's usually called the milk teeth. Na mtoto anafaa kuwa na seti 10 chini, 10 juu. Saa meno yote ikuwe 20 kwa jumla. Lakini kuna watoto wanazaliwa bila meno pia. Sawa sawa.
Naam.
So ukiona mtoto wako amefika miaka 3 na hana meno 20 kwa midomo, unafaa kuja uone daktari wa meno. Sawa sawa, kuna shida hapo, mtoto amekosa meno kwa sababu meno haijatoka enyewe. Sawa sawa, it's called congenitally missing teeth. Meno yenyewe imekataa kuota kwa mdomo. Sawa sawa. Dalili ya kwanza, naweza sema watoto wengi hulia ama husumbua. Dalili ya pili, kuwa na rashes kwa skin. I don't know what you say it in Kiswahili, lakini Harara kwa nyuso ama sometimes wanatoa mate mingi sana.
Naam, harara.
Zingine ni fever, unasema homa, lakini isikuwe zaidi. Kikuza mtoto hafai kuwa ni kama ako na homa. Sawa sawa. Meno haifai kuleta homa. Mtoto akiwa na homa anafaa kwenda kuona daktari wa watoto. Sawa sawa.
Naam.
Kitu ingine ni sometimes they get kuendesha ama kutapika. Pia wanakataa kula chakula. Sasa ni muhimu mzazi atafute njia, na tunataka kuambia njia za kufuata Ili waweze kusaidia mtoto akiota hizo meno. Sawa sawa.
Naam. Naam. Umuhimu wa kuota meno kwa mtoto anayekua, kwa toddler, ni upi?
Umuhimu wa kwanza, mtoto anaweza kukula. Meno, kila mtu, hata mtu mzima must akule chakula. Na kama hauna meno, huwezi weza kutafuna chakula. Sawa sawa. Also, tabasamu mzuri. Ukiwa na meno inakufanya uonekane uko mrembo sana, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Yes. Sasa also kuongea, kuwasiliana. Kuna difference ya mtu hana meno na mtu ako na meno. Ukiona mtu ako na meno anaweza kutamka harufu za konsonanti ama. Sasa problem now, people think in this community now. Shida ni they think meno is not important. Haina umuhimu kabisa.
Naam.
So mtoto mdogo anaweza kuja ako na shida ya kuoza meno na kuna tibabu maalum ya kuoza meno. Unamwelezea mzazi kwamba meno za watoto zina umuhimu kwa sababu zinatunza nafasi za meno za uzima. Meno zikitolewa mapema kabla ya meno za uzima ijakuja, meno zinaweza hizo meno za utoto zinafunga ama kuziba nafasi.
Naam.
Kiziba nafasi, meno zinaanza kupandana na mtoto anakaa vibaya sana.
Naam. Kupandana kwa meno, tunaona kwamba wakati mwingine inapofika ile wakati wa kutoa zile milk teeth na mtoto akatae kutolewa, so inakuwa ni kana kwamba zinaweza kupandiana. Je, is there a way that mtu akiwa mtu mzima labda anaweza kuja kuzitoa ama zinakaa kwa maisha?
Kuna watoto meno zao za ukubwa hazimei pia. Kwa sababu meno yenyewe haijajitengeneza, haina mzizi ya kutengeneza meno ya ukubwa.
Naam.
Sasa kwa once they come to the clinic, wakikuja kwa kliniki zetu, we take a picture which is called an OPG. Ni picture yenye inaonyesha mdomo mzima pamoja na jaw.
Naam. Naam.
So we check if there is another teeth kabla ya hiyo. Huwezi toa mtu meno na hana meno ya ku replace hiyo. Sawa sawa.
Naam.
Atakuwa mapengo na itakaa vibaya. Pia kuna treatment inaitwa kupanga meno ama braces ama orthodontic.
Naam.
Watu wajapata nafasi ya kujua ni meno zinapangwa zikwe kwa laini, kwa laini, sawa sawa, na ina take from mwezi moja mpaka miaka 3. Ina depend na mtu mwenyewe, sawa sawa.
Naam. Mzazi anastahili kuchukua hatua gani kupunguza maumivu kwa mtoto mchanga, especially mtoto anapokuwa analialia, anapoonyesha dalili za kuharisha kwa ajili ya utoaji wa meno, anachukua hatua gani?
Mama ama mzazi anafaa kumpenda mtoto wake zaidi kwa sababu kutoka meno ni kutoka mwezi 4 mpaka miaka 3.
Naam. Naam.
Na mtoto the only way anajiexpress ni through kulia. Wengine wajui kuongea bado. So you cannot, there's nothing you can do. You just have to love them. Sawa sawa. Na pia ina depend. Kama uko karibu na town ama karibu na hospitali, ujifikishe hospitali au mtoto aonekane na daktari. Lakini kama hauna uwezo kabisa, uko mbali sana, unaweza number 1, ujaribu kumkulisha mtoto. Atakataa chakula, akunywe maji, lakini kama ni watoto wadogo, utaendelea kuwanyonyesha. Sawa sawa.
Naam.
Number 2, unaweza chukua mikono zako uioshe ikuwe safi. Mahali meno inamea kutakuwa na dalili ya ufizi nyekundu. Unaganda, yani unakanda vizuri, sawa.
Oh, unapasugua sugua hivi.
Sugua vizuri. Lakini sina nguvu, ni mtoto, hujue ni mtoto. So unasugua vizuri na vidole.
Naam.
Na ni siku kuota meno ni siku 1 mpaka siku 7. Na kila mtoto ni different. Sasa mzazi itabidi ajikaze, asugue sugue hiyo mahali, itasaidia na maumivu. Ya pili, Kuna kitu inaitwa ORS. Kuna watoto wanatapika sana, wanaendesha sana. So you make sure you buy them ORS. Ni oral rehydration salt, ni chumvi na sukari. Unachanganya kwa maji, iko na instruction za kufata.
Naam.
So unafata instruction, una make sure unapatia mtoto wako mpaka amalize kuota meno. Na hiyo ni siku 1 mpaka siku 7 ya hiyo meno kuota.
Naam.
Sawa sawa. Ya tatu, unaweza pia tumia kitambaa baridi.
Naam.
Isikuwe baridi sana, lakini unaloesha maji, unatumia kumsugua naye ufizi. Pia unaweza chukua, kuna kitu inaitwa teething ring. Ni plastiki imetengenezwa, unaweka kwa freezer and then unampatia mtoto aumeume. 'Cause ishara moja yenye tu kusema, mtoto akitaka kuanza kuota meno pia anaanza kukula uchafu ama kuumauma vitu. Utajua sasa meno zinaanza kutoka.
Ni kama huwa zinampatia kuwa
Inamuwasha, ni kama anasikia hii, sasa anataka nini kuuma hiyo mahali ndio meno itoke haraka.
Naam.
So you try and make sure ikue cold. Na kwa watu hawaezani kupata teething ring because ni expensive, you have to go and buy it and keep it clean. Wanaweza chukua kama karoti, waichonge vizuri, wapatie mtoto aumeume. Sawa sawa.
Kubwa yenye ambayo ataweza kuimeza.
Yeye hawezi kuimeza, hawezi kuimeza.
Naam. Okay.
Another thing now, when they are in too much pain, so wanalia sana, wako na maumivu, unaweza wanunulia paracetamol ama ibuprofen, uwapatie wameze. Sawa sawa.
Naam.
Lakini si kila hatushauri watu watumie dawa first.
Naam.
Waanze na kuganda ama kusugua hiyo mahali, wakikanda vizuri, kama haiendi vizuri pia wajaribu, kama wanaharisha, wakiharisha sana inapitisha siku 7, wanafaa kwenda kwa daktari.
Naam.
Na another thing you can try ni uende mwenyewe hospitali kama unaweza.
Kama mzazi.
Kama mzazi umpeleke mtoto hospitali. 'Cause kuna wazazi wanasema kwamba watoto wao hawakuli, hawalali, wanalia kila masaa, wanawakera sana.
Naam.
Na mtoto anapoteza mwili. Pia anaendesha, anatapika.
Anapoteza maji mingi.
Lakini hizo ni normal, ni dalili ama ishara ya kawaida.
Watu husema mtoto anaota meno ya plastiki. Is there something like that?
In English it's called infant oral mutilation because now the canine, specific teeth. Canine is a sharp tooth. It's not as any other teeth. Inakaa different and it's almost the last tooth to come out in the mouth.
Naam.
So mzazi ameona meno zote zinakaa sawa, lakini hiyo ikitoka inatoka ni kama something sharp, kama inakaa shape ya kisu hivi, iko na ka shape ya triangle. Sasa wanashangaa kwa nini hii meno ni different. So wanaona hapana, na watoto pia wanaendesha zaidi hapo na kuharisha. So na wanatapika pia. So wazazi wanaona huyu mtoto ni mgonjwa na hiyo meno vile inakaa ndio inakosa.
Naam.
So what they do, wanafanya ukeketaji wa meno. Na wanaenda wanapelekea herbalist, mtu wa nyumbani ama mzee wa nyumbani, anatumia kisu enye it's not sterile. Sawa sawa, wanakata ama spike ya bike, you know the wire part ya bike wanatumia. So iko na madhara sana. Ya kwanza, mtoto anaweza poteza meno hiyo udogo ya utotoni ya maziwa na pia meno ya ukubwa. Sawa sawa.
Naam.
Na pia anaweza toa damu nyingi apoteze maisha yake. Na sasa ujue mtoto ukikuja saa kama this area in Samburu County where you have to come back a referral, maybe upate damu. Let's say uko mahali kama Baragoi.
Naam.
It is a long distance kukuja mpaka hapa. Ina happen, it happens every time, lakini inakuwa somehow it's not safe. But kuna watu wamepitia na wamefaulu. Sasa mzazi anaambiwa hiyo ndo Suluhisho ya kutoa hiyo meno plastiki, ama meno wanasema ni vijidudu, zinakaa vijidudu.
Naam.
Na kama mtoto wako na vitu zinakaa vijidudu, mpeleke hospitali, anaweza kuwa mgonjwa.
Naam.
Sawa sawa. And also wanaweza pata maambukizi za magonjwa kama AIDS ama hepatitis through the knife. Sawa sawa. Na pia anaweza kata nerve ama artery. Sa mtoto ashinde kuendelea kumea meno na midomo ama jaw haidevelop kama vile inapaswa kudevelop. Sawa sawa.
Naam.
Na pia wengine wanamea, there's a case we get, mtu amefika adult, amekuwa mtu mzima na meno hazitokei, ako na nafasi kubwa kwa midomo. So ufizi yake imeisha, mfupa imeisha because alitolewa mapema sana. Na wengine wanaweza kupoteza maisha yao kabisa. Sasa hiyo ni imani potovu kabisa. Sawa sawa.